Civil society organizations in Mombasa have raised concern over fake organizations masquerading as human rights organizations that are targeting parastatal heads and other employees of government agencies with blackmail allegations. The aim is to extort them. Speaking in Mombasa, Muhuri Rapid Response Officer Francis Auma warned the public to be on alert and ensure they verify the authenticity of such organizations when they approach them. Auma said as an organization, they have received numerous complaints from government employees who have been targeted by these organizations.
Tumepata malalamishi zaidi ya 7 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Wanaolalamika ni watu kutoka kwa civil servant na watu ambao wamekuwa appointed kuserve hizi institution kama vile Kenya Maritime, KPA, Kenya Airport Authority, vile vile Migration. Tumerealize kuna makateli wengi sana hapa kwetu Mombasa ambao wanajifanya wao ni watetezi wa haki za kibinadamu, wanajifanya wao ni mashirika ya kutetea haki, lakini ile hali ni quacks, ni warongo wakubwa sana. Nia maudhui mambo yao ni kuextort. Wana target ma directors, wana target ma chairman kwa hizi institution, kuwa blackmail, kuwatishia, kuwa threaten, kuwa ni corrupt, kuwa watafanya maandamano, lakini yote ni porojo.
And that story takes us to our first commercial break right here on Weekend at 1. Don't go too far, we'll be back with much more.